OSTV kwa ajili yako.
Bana, ni aje mtazamaji wa OSTV Tanzania, I hope uko sawa au sio? Big shout sana kama umeshafanya kusubscribe, kama bado hujafanya hivyo, fanya kujiongeza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ukae katika listi au orodha ya watu wanyamwezi wajanja ambao tayari wamefanya hivyo. Mbele ya kamera naitwa Professional Info Quick Tena Mohawa Hunter, inasimama as AKA. Big shout sana kwa director wangu anaitwa Director Faisal. Tupo kipande fulani hivi cha AB Store, inapatikana pande fulani hivi za Chuno Mnarani, Mtwara Town aka Gay City. Hawa ni wauzaji wa nguo za kike, za kiume pia. Ukitokea hapa unakutana na hizo nguo, lakini pia wako na viatu, miwani na vitu kaa hizo. Wanapatikana Chuno Mnarani, Mtwara Town aka Gay City. Nenda Instagram, Facebook na Twitter, tunasimama kama OSTV TZ, au sio? Kwa mara nyingine tunakutana hapa, sitaki nikuchoshe, na huu ni mchongo mpya unafahamika kwa jina la OS Darasa. Unafahamu the way vile heshima ya neno darasa inavyokuwa, eh? Darasa kuna vingi ndani yake vikubwa unavipata, na ukivipata lazima vikujenge. Ushanisoma? Niko na mheshimiwa hapa, yeye ndo mwalimu ambaye atakuwa anatuongozea njia. Mwalimu, habari yako?
Safi, mambo kwema kabisa.
Fresh, kwema? Kwa watu ambao hawakufahamu, mtu anakuangalia kwa mara ya kwanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Isaac Masunga.
Mr. Isaac, leo darasani tunaongelea nini?
Of course nahisi kwa sababu ya time pamoja na kusudi la wakati ambao tuko nao, tukizungumzia mahusiano inakuwa poa zaidi. Yeah.
Na mahusiano unajua yanatukutanisha ya jamii kwa ujumla, sio kijana, sio mtu mzima na mambo kama hayo. Kwa nafikiri darasa litakuwa sahihi, au sio, kuhusiana na mahusiano. Mahusiano yamegawanyika sehemu kubwa sana, sijui tunaongelea mahusiano gani?
Of course tukiwa tunazungumzia mahusiano, kikubwa tukiacha kama yalivyo yenyewe yana mtindo wa kujitengeneza na kukimbilia pale yanakotakiwa yazungumziwe kwa wakati. Ndio maana nikasema kwamba kwa wakati ambao tuko nao kuna mahusiano ambayo tunaweza kuyazungumzia, unaweza kuta kwamba yanaweza yakawa yanaleta mantiki kwa yeyote ambaye atakuwa anasikia. Yaani namzungumzia mtu ambaye yupo katika ndoa, mtu ambaye yuko single, kuwa single nayo pia ni mahusiano. Mtu ambaye ameachika pia nayo ni mahusiano, yupo kwenye mahusiano. Sababu unaweza ukawa umeachika lakini still bado kuna mtu ambaye unamuwaza. Kwa hiyo uko kwenye mahusiano, mtu anaweza kusema kwamba nimeachana na mtu fulani physical, ila bado niko naye. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia kwamba mahusiano tuiache hivyo kwa sababu ni darasa kama ulivyozungumzia, maana tunaweza tukachambua, tunaweza tukawa tunajiuliza maswali sisi wenyewe, lakini pia tukawa tunapata kitu kikubwa sana kutokea hapo. Naam.
Tuanzie definition ya mahusiano. Mahusiano ni nini? Kwa sababu kuna kitu hapo umegusia kwamba hata mtu ambaye hayupo kwenye relation yupo kwenye mahusiano, yani hayupo na mtu ambaye anamuita girlfriend au boyfriend au mume au mke, bado atakuwa yupo kwenye mahusiano. Hem, tuanzie hapo, mahusiano ni nini?
Yeah. Mahusiano kwa Kiingereza kwanza inaitwa relationship. Relationship. Tukiacha na neno relationship, tukichukua neno ship, maana yake ship ni kama chombo, kama ilivyokuwa meli. Kwa hiyo relation maana yake kunakuwa na vitu viwili au zaidi ya viwili ambavyo vinataka kuishi au kuwa pamoja. Mfano, nikitoa mifano mitatu. Kwa mfano, kukiwa na kaka na dada wakiwa na agreement au covenant, yani makubaliano, hawa watu au tunaitwa ni mahusiano. Kwamba mimi nimekuwa kaka yako, wewe umekuwa dadangu, hao ni mahusiano. Lakini kuna kitu katikati kinaitwa nini? Agreement, makubaliano. Kitu cha pili tunachotakiwa kuangalia katika mambo ya mahusiano, cha pili ni kwamba kunaweza kuwa kuna neighbors, yani majirani ambao wanatakiwa wawe na friendship. Kwa sababu mimi mpaka tuwe marafiki lazima tuwe ni majirani. Na jirani ni mtu ambaye yuko tofauti na wewe. Kama mimi na wewe tukiwa wewe ni mtangazaji, mimi ni mwalimu. Ujirani wetu maana yake unakutokea katika ualimu na utangazaji. Lakini mimi nikiwa mtangazaji na wewe ni mtangazaji, hapo hatuna urafiki, maana yake hatuna ujirani katika hiyo. Sinaelewa hiyo kitu eh? Lakini sasa kama nikitaka kutengeneza friendship lazima nijue tofauti ya jirani yangu. Sasa hiyo pia nayo ni mahusiano. Lakini pia kitu cha tatu ni mwanamke na mwanaume. Sasa wao mwanamke na mwanaume tunazungumzia wao, je, wanaishi katika raha, katika amani? Maana wana live katika harmony. Sasa hiyo yote ni mahusiano. Kwa hiyo nataka tuzungumzie sehemu tatu, lakini pia sehemu ya nne tuiweke kama vile pending au kisub fulani hivi, kama kitu ambacho kipo cha kipekee ni mahusiano ya mimi na mimi mwenyewe. Hao ndio ambayo watu wengi yanawainterfere sana na yanaleta conflict kubwa sana katika mwanamke au mwanaume. Naam.
Nafikiri sasa mwalimu, tuanzie sehemu ya kwanza ambayo umetuandalia.
Ipi hapo? Maana nimezungumzia swala la kaka na dada ambao wanatakiwa wawe na covenant agreement kwamba mimi nataka niwe kaka yako na wewe kuwa dada yangu. Unakubaliana iko kitu?
Mara nyingi tunaona mifumo yetu kwamba tunazaliwa alafu mtu unaambiwa tu huyu kaka yako, huyu dada yako, nyewe wenyewe hamjaongea wala nini, yani kwamba bana mimi na wewe tukubaliane tuwe kaka na dada na vitu kama hizo. Unazaliwa tu unaambiwa bana huyu ni dada yako, huyu ni kaka yako, mambo yanaenda na mnakubaliana. Hebu tuizungumzie hiyo ya kaka na dada kwanza.
Yeah, hiyo inatokea hasa kwenye familia zetu. Na yule anayesema kwamba huyu ni kaka yako, huyu ni dada yako, yule ndo ambaye anaitwa agreement. Yaani ndo ambaye amefunga hiyo nani, hilo faili kuingia hiyo covenant. Ni makubaliano fulani, kama vile wanasema kwamba kumwaga damu. Yaani kuna kitu fulani, huyu ni kaka yako, huyu ni dada yako, kwa sababu ya 1 2 3, kunakuwa na sababu pale. Kwa hiyo sasa tukiwa tunazungumzia hiyo, ndio ambapo ulikuwa unasema kwamba hiyo ni ya kwanza, unataka hiyo ndio hiyo ya kwanza.
Kuanzia hapo.
Of course hiyo ni changamoto kwa sababu mahusiano mengi ya kaka na dada kunakuwa hakuna makubaliano. Kwa sababu moja, kwamba nakuwa mimi kama kaka sifahamu dada yangu natakiwa niwe na mipaka gani kwa dada yangu, na dada yangu anahitaji nini kutokea kwa mimi kama kaka. Lakini pia kwa dada pia anakuwa afahamu mimi kama dada nifanye nini kwa kaka yangu, na pia mimi kaka yangu anifanyie nini, au nategemea nini kutokea kwa kaka yangu. Na hiyo inapelekea kwamba mimi kama mimi nikienda kuoa au dada yangu akaenda kuolewa, tayari kuna misingi ambayo ilianzia tokea huko mwanzo. Kwa hiyo siwezi kwenda ku live in harmony katika mahusiano ya mume na mke kama sikuweza kuishi vizuri na kaka yangu au dada yangu kule chini. Kwa sababu sikufahamu maana ya makubaliano kuwa kaka na dada. Kwa sababu yale huwezi kwenda kuishi mume au mke, yani huwezi kuishi kama mke au mume katika mahusiano ya kindoa kama hujapitia katika hizo stage mbili za mwanzo. Na ndio maana katika mahusiano ambayo yanakuwa ni ya kiungu, mara nyingi yakishafikia katika hatua ya kuwa na mahusiano ya ndoa, tunasema ile ndoa kabisa, kwamba kama hujapitia katika friendship, yani mahusiano ya kirafiki, pia kujua kwamba wao watakiwa kabla ya urafiki pia watokee katika makubaliano ya ukaka na dada, ndoa yao huku mwisho inakuwa ya shida sana, kwa sababu umevuka hizo stage mbili ya urafiki kama majirani. Maana mimi jirani yangu ni mwanamke na wewe jirani yako ni mwanamke. Jirani ya mwanamke ni mwanaume, kwa sababu ndio mtu ambaye yuko na tofauti. Kwa hiyo sasa unatokea katika kaka na dada, lazima kulikuwa kuna covenant mwanzoni. Ndio maana watu huwa wanakuwa approached. Mwanamke anaweza akani approach, mwanaume anaweza nikam approach. Sio kama naelewa kitu. Kwa msingi mzuri wa mahusiano kwanza unatokea nyumbani.
Nakuelewa.
Mimi kama mzazi, mtoto wangu wa kike na wa kiume, je, ninawafundisha kuwa na covenant agreement between sister, brother and sister. Ile itawapelekea katika kuishi katika friendship, kwamba huyu ni kaka yangu, kwa hiyo huyu ni jirani yangu, ambaye sasa niletea kuwa rafiki yangu pia. Akishakuwa rafiki, maana yake ninaweza nikamfundishe baadaye, anaweza kama mimi sio rafiki yake, au anaweza kaja kuolewa au kuoa, lakini ameishi na mimi kwa misingi miwili huku nyuma, ambayo lazima, kwa sababu lengo kuu au kusudi kuu la mahusiano ya ndoa ni mke na mume waishi kwa raha na amani. Yaani hilo ndio kusudi. Labda sasa ni jump kama tulivyokuwa tumezungumzia hiyo kwamba kabla mimi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, yani kwamba mimi ni mwanaume nahitaji kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke, kwamba nikiwa nimekosa kuanzisha mahusiano ambayo yalikuwa ni ya kirafiki kati ya mimi na yule jirani yangu, my neighbor, ambao ni mwanamke, lakini pia kabla ya kuanzisha mahusiano ya kiujirani na yule mwanamke, natakiwa nijue kwamba alitakiwa kwanza nimuone kama dada yangu, maana yake kama my sister, ambaye natakiwa niingie na nini?
Makubaliano,
Makubaliano. Ambayo makubaliano yatatupelekea katika friendship, sio ndoa, friendship.
urafiki,
Kwamba mimi nina tofauti na wewe, mimi mwanaume wewe mwanamke, tunaelewana? Ndio, umeelewa hii kitu eh? Kwa maana kama jirani yangu kuna kitu ambacho unacho mimi sina, ambacho hiyo kitu kinatupelekea sasa tunaenda kuishi kule tukaishi kwa amani, kwa sababu nikikosa mimi kufanya kile kitu wewe utafanya.
sina, tutategemeana,
Sasa hizo ni keys ambazo kwenye mahusiano watu wanaingia ila hawajapitia hizo katika key mbili za mwanzo. Yaani hawajaishi kama kaka na dada ambao hakuna makubaliano hayo ya mwanzo ambayo yanapelekea kuingia katika nini nimesema
urafiki, friendship.
friendship ambayo inatokea katika ujirani, neighbors. Nazungumzia kitu kimoja kwamba jirani, watu wengi wana confuse jirani. Maana ya jirani, jirani hasa maana yake sio mtu wa karibu yako.
Kama wengi tunavyojua kwamba mimi naishi hapa, anaishi pembeni yangu, ndio jirani yangu.
Na huyo sio jirani yako.
Jirani maana yake halisi kabisa, jirani ni mtu ambaye yuko tofauti na wewe. Yamkini mimi mwanaume, wewe mwanaume. Haina maana kwamba mimi na wewe hapa sio jirani. Je, unacho kitu ambacho mimi sina? Sasa katika tofauti yetu ndio tunatengeneza ujirani. Labda mimi ni mteja wako, wewe ni
Muuzaji,
yeah, wewe ni muuzaji. Katika wewe kuwa muuzaji na mimi kuwa mteja, ndiko kwenye ujirani wetu. Yaani kwenye ile difference ndiko ambako tunatengeneza nini? Ujirani. Ambako ndiko kuna urafiki. Kwamba ukiwa na rafiki ambaye kwa sababu una kitu naye sawa ambacho mnaendana sawa, huyo sio rafiki. Kwa sababu urafiki anatokea katika tofauti zenu mbili. Ambapo hiyo sasa ndio inapelekea nyinyi mkaishi kwa nini? Kwa amani au ku live in harmony, tunasema hivyo.
kwa sababu mnategemeana.
Kwa sababu mnategemeana, kwa sababu mmegundua tofauti zenu. Na ndio maana mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu wanategemea pendo, wanategemea love. Wakati love haiendeshi mapenzi. Nazungumzia love haiendeshi mahusiano. Ukizungumzia hivyo nafikiri inakuwa sawa.
Nini sasa kinaendesha mapenzi kama sio love? Kwa sababu watu wengi tunajua hivyo kwamba upendo ndo ambao unaendesha mahusiano.
Yeah.
Wale hawapendani ndio maana wameachana. Yule mimi anipendi ndio maana kaniacha. Malalamiko yanakuja hivyo. Hiyo ndio love ambayo wewe umeizungumzia. Sasa ni kitu gani ambacho kina run relation?
Kitu kinacho run au kinachoendesha mahusiano, nazungumzia mahusiano, sio mapenzi. Nieleweke hapo. Nazungumzia mahusiano. Kinacho run mahusiano ni tofauti. Mfano, mimi naweza kufanya biashara. Mke wangu au mwenza wangu yeye anaweza kusimamia biashara. Ila mimi naweza nikafanya biashara. Watu wawili tofauti. Yaani maana yake iko hivi kwamba siwezi kudu kabla bado sijabe. Ndio maana sisi tunaitwa human being. Unajua hatuitwi human doing. Kwa hiyo nikisema kwamba mapenzi ni vitendo, maana yake nijue kwamba mimi niko wrong. Kama mimi sijakuwa mapenzi, nikitegemea kwenda kufanya mapenzi, maana yake nitaenda kufanya kitu ambacho mimi sio.
Na kuelewa
Yaani haikuwa mistake mimi kuitwa human being, nisiitwe human doing. Sasa kwenye mahusiano mengi watu wanaangaliana katika kutenda, wakati sijajua yule mtu alivyo become, maana yake be. Mimi nikisema kwamba mwenyewe nikiwa nasema kwa mwenyewe kwamba mimi nataka niwe mwalimu, nataka niwe mwalimu, sio nataka nifanye ualimu. Sasa unaweza kuwa mwalimu lakini watu wakakuita master teacher. Kwamba unachokisema ni tofauti na watu wengine, kwamba wako walimu wengi ambao wanafundisha katika mitandao, wako walimu wengi ambao tunawasikia mtaani, wako walimu wengi makanisani na misikitini, lakini tukisikia pale, mbona jamaa kuna kitu ambacho anakiongea kina tofauti fulani. Sasa huyu mtu kwa sababu ni amekuwa huo walimu kabla hajaenda kufanya kama mwalimu.
afanyi, ila yeye ndio hicho kitendo.
Sasa mimi kabla bado sijaingia kwenye mahusiano, je, mimi ni lile pendo? Na taarifa kamili ya kitu chochote kile pale. Ndio maana kwenye bidhaa nyingi sana zinaandikwa made in what? Made in China, made in Tanzania, kiberiti kimetengenezwa Tanzania, kiberiti kimetengenezwa sehemu fulani. Unajua sababu ni nini? Kwamba sababu ni hapa.
Hii product imetokea sehemu fulani
Sababu ni kwamba kila kitu unachokiona kina exist in this world kipo na chanzo chake, manufacturer wake aliyotengeneza kile kitu.
kilipotokea,
Sasa mimi leo naweza nikaisifia saa yangu kwamba ni ya bei fulani, au naweza nikaisifia simu ya labda iPhone 11 kwamba ni ya 3 million, lakini nisisome ile manual ya manufacturer ile simu ambayo nimetengeneza. Nimechukua kwa sababu nimesikia kwamba sasa hivi simu ambayo ni latest ni iPhone 11, kwa hiyo nataka nitumie kwa sababu hiyo. Lakini nisome manual ile kitu. Kwa hiyo matumizi ya ile simu nitakavyotumia, sitoitumia kama moyo au mawazo ya yule manufacturer ile simu. Ni kwa maana nini? Kwamba neno manual manake ni mind of manufacturer. Ili ni wazo au akili au thought au idea ya manufacturer, yani aliyotengeneza hiki kitu. Ndio maana ya neno manual. Ndio maana utakwamba ukitengeneza friji nini kunakuwa na kitu kama guarantee na warranty. Kwamba sitaki aibu mimi. Kama mimi Mercedes Benz sitaki aibu na hiko kitu. Mimi iPhone nimeweka hapo na lebo yangu na brand yangu, sitaki aibu. Sasa tukija katika human being, watu wengi hatutaki kusoma taarifa kutoka kwa manufacturer.
tunachukua na kuanza kutumia.
Tunachukua na kuanza kumtumia mwanamke. Maana kama tusipojua kusudi la kile kitu chochote kile pale duniani, tunasema kwamba abuse is inevitable. Yaani nisipojua mimi kutumia vyombo vya habari sawa sawa, lazima nitavitumia vibaya. Siwezi kukwepa, wanasema is inevitable.
Kwani maelezo ya kumtumia mwanamke au kuishi vizuri na mwanamke, sema labda kumtumia, tunaweza kama tunatumia lugha fulani ya ukakasi, maelezo yanapatikana wapi?
Maelezo yanayopatikana ni hapa, ndio maana nikawa nimerudisha hivyo kwamba je, tunamfahamu sisi manufacturer wetu ni nani? Sitaki mimi unijibu, wala sitaki Mtazamaji anijibu.
Mtazamaji,
Ile je, anamfahamu manufacturer wake? Aliyemuumba anamfahamu? Sasa je, kwake sisi tunaendaje? Tunapoenda nataka tuassume au to let it, tunasema kwamba tuchukue kwenye zile hesabu, tunasema kwamba let it x be a. Unapata zile vitu eh? Sasa tuchukulie kwamba kuna Mungu lakini pia kuna mwanadamu. Je, hivyo ushakujiuliza kwamba Mungu anataka umpende? Jiulize kitu kwanza. Sasa mimi pia ni kama mwanamke, nikiwa naenda kwa mwanaume, je, mwanaume anataka mimi nimpende? Umeona kitu eh? Ah, jiulize tu kitu. Mimi sitaki kunijibu kwanza nani? Mheshimiwa. Nachotaka uangalie kwamba Mungu anataka yeye akupende wewe. Alafu baada ya kukupenda kuna matokeo ya pendo. Niweke ninachokisema hiko. Sasa kama sisi manufacturer tunamfahamu kama ni yeye, basi hata mahusiano, kwa sababu yeye ana mahusiano na sisi. Je, tunaweza tukachukua ile, yani ule mfumo, ile law ambayo amejiwekea yeye kwamba hii mfumo umekaaje kwa mahusiano haya, kama bado hatujaingia hiyo sehemu yenyewe kwamba kumbe kwanza huyu mtu sio president, huyu mtu ni mfalme. Sio, unaelewa kitu hiyo? Unaelewa tofauti ya mfalme na president, kwamba mtu huwa hapigiwi kula kukaa pale.
Lazima tu akae,
Yaani lazima akae pale. Maana bila hivi vitu havina maana. Maana kwamba okay, kumbe mimi kama akinipenda, maana kuna kitu ambacho mimi nataka nikirudishe. Nini kile nampenda mimi pia? Yeye kwake haisomi upendo. Ile kwake ninachosoma upendo mimi nikimheshimu, nikimtii anachokitaka. Sio, unaelewa kitu hiyo? Sasa kwa maana ndio kwake yeye itasoma kama nampenda. Maana sio tuende na mapenzi yangu mimi, ila naenda na mapenzi yake yaliyoweka ndani yangu ambayo mimi nataka nifanye kile kitu ambacho amenielekeza, kwa sababu salama yangu mimi iko kwake. Sasa wanawake wengi hawataki hiyo kitu. Kuamini kwamba salama yangu mimi kama mwanamke ipo kwa mawazo ya yule. Yaani maana yake mawazo yake ndio pendo lake, anavyoniwazia mimi ndio hiyo kitu. Lakini pia hapo hapo wanaume wengi hawataki kuwa na wazo ambalo lina relate, ambalo linafanana na yule ambaye amemuumba. Kwa sababu mimi sijataka nimpende mwanamke fulani. Haijatokea kwangu mimi. Ila iko ndani yangu, maana yake ilikuwa in nature, it was predestined. Yaani ilishakuwa hatima, yani ilishatengenezwa kama hatima.
Lazima iwe.
Lazima iwe kumpenda mtu fulani. Sasa ambaye nimempenda mimi mwenyewe sikutaka, nafahamu hiyo kitu kwa sababu definition ya love nasema ni acceptance without performance. Kwamba nilimchagua hata kabla bado hajatenda chochote kile bwana. Maana bila doing tayari alisha be kwamba she's the one. Unapata kitu eh? Sasa kama ni the one, kwa nini ya change? Maana kama akichange maana huna tabia ya kiungu, kwa sababu God ana tendency ya kuchange, is unchangeable. So nielewe, kama mimi nikiwa ni mwanaume alafu pia na change katika relationship, maana mimi still bado nakuwa na shida. Na wanawake wengi wanakuwa wana shida sasa hivi ya kutulia katika mahusiano kwa sababu ya wanaume hawana love. Asili ya love ni spirit. Ndio maana watu wengi wanasema wanawake sasa wameshajiwekea kwamba wamewatengenezea mindset wanaume, wanafundishwa wanaume wanafundishwa na wanawake kwamba bila pesa hakuna mapenzi.
Afu hilo ni bonge moja la tatizo mwalimu, katika jamii yetu ya sasa hivi.
Unajua kwa sababu gani? Tunasikiliza katika milango mitano ya fahamu kwamba pendo linatokea huko kwa tunavyoviona. Kwamba mwanamke mzuri ana date na mtu mwenye pesa. Mwanamke mzuri ana date na yule pale. Kwa hiyo mimi kama mzuri natakiwa ni date na yule pale. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna sehemu ambayo source ya love inakotokea, sisi hatusikilizi hiyo sehemu. Wakati ukisoma sehemu zote wanasema kwamba hivi kwani love inatokea hapo? Wanasema love ni tunda la sehemu fulani. Kuna sehemu ambako hiyo ni tunda. Yaani hilo pendo hilo ni tunda la sehemu fulani. Sasa ikitokea huko huwezi kuliua. Sababu sio wewe unaye control hilo kitu, kwamba sio mimi mawazo yangu na vile ninavyoona na ninavyosikia kuhusu wewe imezidi. Ndio maana ya love. Sasa love ni one step kuingia katika relationship.
Nakuelewa.
Yaani love ni one step ya kuingia katika relationship. Kama relationship haina love, hiyo relationship haina ladha. It is tasteless. Kwa sababu utakuwa ukiumizwa, utakuwa unaumia. Wakati love kazi yake ni kwamba uumizwe, lakini yale maumivu yawe ni worst pain. Unafahamu worst pain eh? Kwamba ni maumivu yasiyouma. Yaani maumivu ambayo unaona kwamba mbona yani I can release it. Naweza nikayaachia akaondoka.
Yaani moto upo tu lakini hauunguzi.
Yani mtu upo lakini unguzi inakuwaje sasa? Sasa kuna vitu viwili. Nilikuwa naambia watu fulani kwamba deception, uongo ni game, it's just a game. Ndio relationship nyingi zinavunjika kwa sababu hiyo. Mahusiano mengi yanavunjika sio kwa sababu hakuna mapenzi, hakuna love ndani. Yanavunjika kwa sababu ya deception, uongo. Nakuja mimi nakulagai, na kudanganya kitu fulani. Baada ya kukulagai pale kuna vitu vile vinatokea. Lazima vitokee vitu vile. Kama sio maumivu basi aibu. Ndio watu wengi hawataki hivyo vitu vile.
Ndo maumivu yanakuja kutake place.
Yaani maumivu na aibu ndio yanayovunja, sio uongo. Nielewe kitu kimoja.
Uongo ulitangulia,
Uongo ni game nimesema. Yaani deception tunasema ni mchezo unaokuchezesha mimi. Kwa mimi na wewe na mpenzi wako sipendi muwe na mahusiano. Au na kitu ambacho nakitaka kati yenu. Kwa hiyo unapokuja unaletea deception. Na nyinyi bila my deception hakuna test ya your relationship. Na mimi kitu. Kwa hiyo mimi lazima niwepo pale. Ndio nasema kwamba offenses is there to remain. Yaani makwazo hayana budi nini? Kuja. Au wakukupinga lazima wafanyaje? Watokee. Maana yake ni kwamba sisi lazima tuwazunguke katika mahusiano yenu.
na ndio utajijua wewe mkomavu kiasi gani.
Sio hiyo tu peke yake. Yaani ndio tunaipa ladha mapenzi yenu, mahusiano yenu.
Tunayumba, tunayumba, tunakaa barabarani, tunanyoosha.
Maana yake mahusiano bila love, narudia tena, hayana ladha. Kwa hiyo naweza nikawa na date na mtu lakini kama hakuna love, mimi sijampenda, siwezi kupata ladha pale. Na ndio maana nasema hivi kwamba mwanaume aliyotoboa, tunasema kutoboa, yani mwenye mali nyingi, ana mifugo ya kutosha na kila kitu kile pale. Ila kama hana mwanamke aliyempenda bado ni nothing.
Unaweza ukawa kwenye mahusiano lakini hakuna love,
Mwanamke ambaye uko naye, ule kwenye mahusiano naye kwa sababu hukumpenda, akakufanyisha wewe ukatoboa kwa na maisha mazuri, ila kama hujampenda yuko na mtu mwingine, vile vitu vyako vyote mwenyewe unaviona vifai.
nothing. Na kuelewa, na katika jamii yetu sasa hivi ndio iko hivyo, yani anatangulia mahusiano bila love. Kumbe inabidi ianze love, mahusiano ndio yafuate, na ndio mahusiano yatakuwa na ubora, kwa sababu love darasa zito sana.
Na kuna njia ya mahusiano, lakini kuna njia pia ya love. Nilikuwa nazungumzia kwamba love ni step ya kuingia katika relationship. Relationship ipi? Brother and sister. Relationship ipi? Neighbors.
Jirani,
Relationship ipi? Mahusiano ipi? Ya woman and man. Unaelewa? Tulikuwa tunaongea, kuna watu fulani hivi, nafikiri tulikuwepo wote siku zile, kwamba watu wengi wafahamu kuna kwa nini mimi nimeitwa male lakini pia nina man. Sasa relationship nikiingia kama mimi ni male nataka nienda kudate na female, ni shida. Nataka niwe man niende kudate na woman.
hebu iweke Kiswahili, labda tunaweza tukawachanganya male na man.
Yeah.
Naweza katuletea ukakasi kidogo.
Nafikiri hiyo sasa ndio imekaa sawa sawa. Kwamba mimi nikuita wewe ni mwanaume, jamaa yule ni mwanaume. Ni tofauti na wewe nikuita kwamba wewe jamaa ni male, yani maana yake male tunazungumzia hii. Hii flesh, hii this body ya huu mwili huko nje.
Jinsi
Lakini sasa man ni nani? Au woman ni nani? Sasa maana mimi ninavyoenda kudate, ninavyoenda kuanzisha mahusiano, naenda kuanzisha nimempenda msichana au nimempenda jinsia ya kike au nimempenda mwanamke. Au mimi nimechagua kumheshimu ni mwanaume, nimechagua kumheshimu au namheshimu jinsia ya kiume. Vitu vinachanganya sana watu. Sasa nikiingia hapo natakiwa ukichambua hiyo kitu utajua kwamba kumbe mimi na date na mtu fulani. Na huyu mtu imetokea vipi? Kwa sababu mwanaume anampenda mwanamke. Mwanaume hapendi jinsia ya mwanamke. Nimeeleweka kitu eh? Na mwanamke haiheshimu jinsia ya mwanaume kwa sababu labda nina uume mkubwa, labda kwa sababu nina body kubwa. Anachokiheshimu ni wanaume wa yule ambaye anaonekana kwamba ana jinsia ya kiume pale nje. Sio kitu eh? Kwa hiyo sasa ukiwa mwanaume maana yake unaonekana kama mtu ambaye uko bold, una misimamo fulani. Ndio maana sifa ya mwanaume ya kwanza lazima uwe na ego. Mwanaume mtu ambaye anajisikia kwamba mimi siwezi kufanya kitu, yani mtu ambaye anapenda sana kuvimba vimba. Sasa hiyo ni nature
ya maumbile.
ya maumbile ya spirit ya mwanaume. Sikutaka tuingie huko, nilitaka hiyo tuiweke siku nyingine, lakini sasa nilitaka tujikite sana hapa katika swala la mahusiano na love. Nikiwa na mwanza wangu, mwanamke wangu, nikitaka kuyacompare, kuyalinganisha mahusiano yangu mimi na yule na mahusiano mengine, either ya rafiki yangu au ya baba yangu, ni mistake. Kwa sababu mahusiano yoyote lazima yawe na kusudi. Naona tena, mahusiano yoyote lazima yawe na kusudi. Sasa lile kusudi ndo sisi natupa tuishi kwalo.
Kusudi unazungumzia kwamba nimetanguliza upendo, nimempata wa kumpenda, naye tunapendana, tunaishi. Kusudi la mahusiano yetu sisi unazungumzia kwamba kuwa na watoto au kusudi gani?
Naam. Sasa ndio maana nikasema kwamba mahusiano yanaanzishwa na agreement ile ya kwanza, kwamba makubaliano mimi na wewe kati ya kuna tunataka nini? Shida yako wewe kama mwanamke ni nini? Mimi nasema kwamba hiyo shida mimi naweza nikaitatua. Hiyo shida mimi naweza nikaitatua.
Na yule mwanamke ananisikiza mimi shida yangu, anasema kwamba hiyo shida mimi naweza nikaitatua pia ya kwako wewe. Mimi naweza nikaperform hiyo kitu. Okay, mimi nashangaa kweli. Mbona wengine pia hawawezi hiyo kitu. Sasa tunataka kuingia katika nini? Mahusiano.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.